Zu chu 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 chu. Kuna hadithi za paka na panya. Ewe hakimu mtukufu. Anyway guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani. My name is Boss Mtoto from where? Ukunda Diani. Yeah. So guys, nawashukuru sana for the support that you're showing me. Mnaendelea kusubscribe to my YouTube channel, mnaendelea kuwatch my videos. At least niko na hopes sasa ya kufikisha the watch hours. Yeah. With this mentality, this spirit, with this energy, I'm seeing my success in YouTube. So guys, leo nataka kuongelea wasanii wanne. Four wasanii. So wa kwanza atakuwa ZUCHU, mwingine D Voice, mwingine Lava Lava na mwingine ni Nandy. Unaona? Yeah, so those four. Those four, I chose to talk about them as one juu I just want a long video. And I wanted to record a long video, probably 10 minutes. Yeah. Video ina make sense. Yeah. So what do I want to talk about them? Hao wote ukiangalia process yao ya kutoka, they have not taken a lot of time na pia hawaja make that big move in the music industry. So when you talk about them as one, itakuwa ina make sense kidogo. So tunaanza na mwanangu D Voice. So who is D Voice? D Voice anaitwa Omari. Sijui anaitwa Omari ama anaitwa nani, whatever. Kuna jina yake ya Kiislam. So he's a Muslim. Amefanya nyimbo nyingi before hajasajiliwa Wasafi, huko alikuwa anaimba singeli. But after amesajiliwa Wasafi anapiga singeli, bongo, whatever zote. Ametoa collab nyingi na ZUCHU. Kuna nani, kuna Bam Bam, kuna ile ingine ile, kuna ile ingine sijui upepo wa pwani umenipeleka bar, not that. Kuna ingine hapo. Haya, alafu pia akatoa ingine ya juzi ya Habibi nakupenda paka nahisi baridi, eh? Kuna hadithi za paka na panya, alafu kuna ya mimi na yeye, kama mchuzi huwezi ungwa bila nyanya, basi ndio hivyo mimi na yeye. Kikweli mie napenda utani, ila kwa sala lake yeye niko serious. Na ukitaka unijue kiundani, basi mtongoze ni kuonyeshe kazi, mwenyewe ndo na huyu huyu. Yani nina mmoja mpenzi, mwenyewe ndo na huyu huyu. Mambo ya kuchiti mimi siyawezi, habibi nakupenda paka nahisi baridi. Habibi nakupenda paka nahisi baridi. Baby, habibi nakupenda paka, ah. Ewe hakimu mtukufu, namleta mhalifu, anafanya roho yangu iende resi. Huyu kanifanya mpaka nimekuwa mzembe, imekuwa ngumu sana hata tu kutoka nje. Ah, kwa ukubwa wote bwana naletewa peremende, nsipokula twagombana, eti hataki nikonde, mwenyewe ndo na huyo huyo. Yani nina mmoja mpenzi, mwenyewe ndo na huyo huyo. Mi mambo ya kuchiti siyawezi, habibi nakupenda mpaka nahisi So unaona, the chemistry inakuanga moto. Yeah, so the chemistry between D Voice na ZUCHU zimekuja zikaingiana in a way that whatever the song they release inakuwa hit song. Penzi lake bam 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 bam, mi ndo Hawa yeye ni Adam. Unaona? Yani ina make sense, unaona? Alafu pia hii ya nani kama si wewe, nani wakuniliwaza. Shaona? So D Voice na ZUCHU is an approved chemistry. Hiyo ni mbaya. It's just like Diamond na Juma Jux, yeah. Unapproved kama chemistry ya Marioo na Alikiba. Hiyo ni approved, ushaona? Yeah, sa D Voice na ZUCHU approved chemistry. So tukitoka hapo kwa D Voice na ZUCHU, they are doing well. D Voice is heading 1 million subscriber, ZUCHU is heading 5 million subscribers. They are doing well, yeah. Congratulations to them, congratulations to Wasafi. Tukitoka hapo sasa tunaingia kwa huyu mwanangu Lava Lava. So mwanangu Lava Lava was once a singer. Alikuwa mwimbaji wa kaswida, I guess. Yeah, was a kaswida artist. Alikuwa anatunga kaswida, anaimba, ako na sauti nzuri ya kaswida. But deep down hapo hapo chini akakuja akateleza, akawa sasa anatuimbia za kidunia. Hapo akakuja aka release Bora Tuachane. Bora tuachane kama imeshindikana kunirudia isiwe taabu. Unaona? Akakuja akatoa ngoma nyingi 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 mpaka the latest one ni ametoa album. Unaona? Yeah. Ukitukutana wanangu sijui tuko VIP whatever. Shaona Bite Gang ndivyo ndo alikuwa anaimba. So akaja akaimba pia ile Tajiri, nilikupigia simu simu kakata. Unaona? So okay, the song was sweet, the chemistry is good, but jamaa mwenye alimroga I guess alikufa. Juu jamaa anakuja anaachilia ngoma anapotea. Akiona industry ni ngumu anaenda, anaachilia ngoma anapotea. So we are not understanding where he goes. Huwa anaenda wapi? Kama mimi nikiwauliza Lava Lava sahi yako wapi? Why is he not releasing songs like other artists? Juma Jux ameng'ang'ana mpaka amefika 2 million subscribers. Marioo the same, Alikiba the same, but yeye aliachwa. Ni kama Bahati wetu huku Kenya. Alikuja akapitwa hivyo tu na Willy Paul na ndio hivyo. So I think consistency it's lacking there. Hakuna consistency. So Lava Lava anafaa kushtuliwa, ambiwe wewe mzee, shtuka shtuka mzee. We are supposed to release some songs. Shaona? Yeah. Tukitoka hapo sasa tunaingia kwa mwanangu Nandy the African Princess Totorimi. Nandy siwezi mlaumu sana cause she's doing her best. Ameachilia ngoma nyingi peke yake, akaachilia zingine na Aslay, akaachilia ingine na bwana yake Billnass, akaachilia nyingine na Alikiba, ingine na Marioo, na ingine na Harmonize, yeah? Lakini hiyo yake na Harmonize latest ndo inanibamba. Bombo kra. Hiyo hiyo huwa inanibamba sana hiyo. Sasa sikumbuki. Si, usemi sina sijui. Okay. Kisema ukweli sijui mtasema naonea whatever. Sikumbuki vizuri but the song is sweet, yeah. God, usemi sina, I guess ni usemi sina but sijui sasa vile inaimba, unaona. Mapenzi ni maua moyoni mwangu yanachanua, yalishawahi takaga kuniua, usishangae najishaua, nilipoteza hamu ya kula, ndo maana kila nachonipa nakula, iwe papa mashura nakula sa kwa nini nisitulie, kifupi nakosa nini, sijui nini, usemi sina, ushaona. So I think Nandy sio kumlaumu, ametoa wasanii wawili so far, wamewasaidia industry, anasaidia Pipi Jojo, alisaidia Yami, Yami she's doing well also too. So I guess Nandy siwezi mlaumu sana, but ajikaze tu afikishe tu au 2 million subscribers, aendelee ku release songs, may God help her. So the four artists nimekuwa ninazungumzia hapo, who is your best between Lava Lava, ZUCHU, Nandy na D Voice? Wewe unadhani nani is your best artist? According to me, mi naweza pick, I guess I can pick ZUCHU. ZUCHU anafanya bidii, sahii ameachilia ngoma mpya. Naitwa ZUCHU Zuhura, rais wa Vigagula, sijui nawashikalisha machura, whatever whatever. Yeah, so at least mi naweza pick ZUCHU, at least her chemistry is different. Yeah.
Okay, kila mmoja hapo chemistry yake ni different, but Lava Lava alipotea. Lava Lava was good huko nyuma, but sahii amepotea, the chemistry is not vibing. Sahii anaingia kwa mapiano sana. We want the other Lava Lava that we were used to. Hiyo ndo tunamtafuta Lava Lava huyo, of which akirudi he will do better. Yeah, kuna vile tu mafans wake wanamjua Lava Lava, nyimbo zake vile ziko, so he's supposed to release some songs related to the real Lava Lava. No. Aya. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. We were just talking about the four artists. Mention for me your best artist among the four. Yeah. Kwaherini, tukutane kwa next video. Sahi I guess I had promised you we'll talk about those artists. Na that tumemaliza. Next I think tunaweza compare between who? Rayvanny and Harmonize, who is nani mwenye amefanya mafanikio makubwa. Yeah. Lakini for so far tunaweza sema Zuchu amefanya mafanikio makubwa, akafuatwa na Nandy, akafuatwa na Lava Lava I mean, na D Voice, yeah. Although D Voice anaweza kuja kwa outshine Lava Lava mbele, but it's too early to compare him to Lava Lava. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel, Boss Mtoto from Ukunda Diani, on TikTok, on Instagram, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. We have to record this self-recorded video. Why? Because hii haina cha copyright claim, haina nini. The voice is mine, the video is mine, so that you are seeing me. That's why I have to record this one, and I have to withstand with the views that I'll get. Sina option. So mnivumilie pia mimi nikirekodi hivi. Kama we feel bored listening to me, I'm very sorry. Yeah. But I have to do so. Kwaherini guys, tukutane kwa next video. Nimepost TikTok, nimepost Instagram. Thank you for almost 8K subscribe followers on Instagram, almost 118 ama 119K on TikTok. Yeah, we are doing well guys. Kwaherini.